Okay. Who are you?
Samahani kaka,
Bila samahani. Yeah.
kuna mdada ambaye namuulizia, ni rafiki yangu, anaitwa Bianca. Yaani ameniambia anaishi humu ndani, sijui kama nitamkuta.
Bianca.
Yeah.
Bianca, mi hilo jina ndo mara ya kwanza kuweza kulisikia. Na hapa mimi siishi na mtu yoyote. Mimi naishi mimi kama mimi. Sasa huyo Bianca unaomtafuta mimi simjui na haishi hapa ndani.
Sasa mbona ameniambia anaishi sehemu hii? Ila samahani kama nakufahamu. Wewe si ule kaka, siku moja nimekuona umekaa barabarani, eti hii nyumbani ya kwako unaishi hapa? Ama kweli ya nafasi kwenye niko sijui kama ni hapa. Naona kama nimepotea. Hii address umenipa sio yenyewe. Na ya naomba unielekeze vizuri, nielekeze vizuri ili nisije nikapotea, ninajue nafasi ya, kwa sababu naona mazingira sio yenyewe. Au tunafanya utakuja nichukua? Okay, nielekeze vizuri basi. Poa. Hivyo kijana, unaniitia nini mimi? Mtu anapita, afu wanaume wa hizi siku sijui mna tabia gani nyinyi. Hujui mtu ana tatizo gani hapa, nimesumbuka, hujui na my God. Unataka nikusaidie nini? Wewe unaona kama huendani na mimi, unaniita unaniitia nini? Niambie unataka nikusaidie nini? Hebu niambie kwanza, unataka nikusaidie nini?
Oh, I'm sorry my sister. Mimi sikuita kwa ubaya. Nilipenda tu nikusalimie na niweze kupata ujasiri wa jinsi naweza pata namba yako, either contact number yako. Okay?
Eti nini? Namba yangu? Hivi wewe unaona tunalingana mimi unaweza kuwa na namba yangu mimi wewe? Umepataje ujasiri wa kunisimamisha ili uchukue namba yangu? Tizama kwanza jinsi umevaa. Mimi sio staili yako bana. Kwa nini watu wengine hawajitizami? Ah, watu wengine wanazingua bana.
Okay sister. Mi najua utakuwa umechukulia vibaya kwa kuweza kusimamisha aidha kuweza kuita, lakini unajua baina mimi vya kukuita kuna moja mbili tatu ambaye nilihitaji kuweza kuzungumza na wewe, lakini kama naona nimekosea ama nimefanya kitu kibaya kuweza kusimamisha na kuita ili niweze kuzungumza na wewe, I'm sorry for that. Okay?
Sikia nikwambie mwanaume, sio kila mwanamke anayepita ndio umsimamishe eti umuombe namba. Watu wengine hatuna muda wa kupoteza. Kama unataka namba wako wenye staili yako, ila sio mimi. Jitizame na unitizame. Okay. Sikia nikwambie, iwe mwanzo na mwisho, hata hii sura yangu ukiiona usisubutu kwa sababu mimi siniko staili yako.
Oh, bila samani mi nadhani kunifahamu aidha kutonifahamu, mi nadhani kitu kimoja aidha kingine. So yawezekana kweli kama kweli ya uliwahi kunipita sehemu, but now unajua ni muda ni mrefu, ushaona. Mimi mwenyewe kwanza nilikuwa sikumbuka tu kumbuka, yaani hivyo unavyozungumza hivyo nakuongea hivyo nashangaa ni wewe kumbe.
Yeah.
Eh, imekuwaje tena na mmepajua juaje hapa kwangu?
Dunia ina mengi kaka yangu. Siku ile nilikuwa najiona mimi ni mtu wa hatari, mtu ambaye siwezi kuongea na mtu yoyote. Sasa naomba unisamehe, naomba nisamehe sana, kwa sababu mambo ambayo nimetenda hayana faida. Nimekuchukulia poa. Usimdharau usiyemjua. Kaka yangu, naomba samahani. Kwa kweli naomba samahani kwa sababu siku ile nimekushika vibaya sana na nimetenda mambo ambayo Hayana maana. Na kusema nikuje hapa ni rafiki yangu sana kipenzi. So mimi nimekumbwa na matatizo, nilikuwa na mtu wangu sasa ameniacha hivi, sina kitu tu, gisi unaniona ndio gisi niko. So naomba samahani. Tusiingie hayo Laila, naomba samahani kwa sababu nimekosea. Ni hilo tu.
So mimi nadhani kama msamaha nishakusamehe muda mwingi sana, kitambo sana, kwa sababu mimi nilijua tu ni ulimbukeni wa dunia ndio ulisababisha unakuwa vile. Lakini kumbuka kuwa wanasemaga au wanasemaje, usimdharau kama ulivyosema mwenyewe usiyemjua, kwa sababu kumbuka kwenye maisha, kumbuka kuna leo, kuna kesho.